Uweze kuushinda huu mwili, ili uwe mtu wa rohoni, lazima ushinde mwili kwa jina la Yesu. Aha. Uwezekano wa mtu ambao ni roho kuwa ndani au nje ya mwili. Yaani, nataka niongee mambo machache sana kuhusu kweli, kuhusu roho ya mwanadamu. Kweli ni kwanza, kabla ya kuangalia jinsi shetani anavyofunga roho, there are facts ambao zinaonyesha mwanadamu ni nani ama roho ya mwanadamu. Kweli hizo zitatusaidia kidogo kujua vile shetani naye anafunga roho za mwanadamu. Na ya kwanza ni kwamba uwezekano wa mtu kuwa ndani au nje ya mwili, ama uwezekano wa roho ya mtu kuwa ndani ama nje ya mwili. Ukiangalia Wakorintho wa pili 12 mstari wa 2 hadi 3, huyu ni Mtume Paulo anasema, nami namjua mtu huyu kwamba alikuwa katika mwili sijui, kwamba alikuwa nje ya mwili sijui, Mungu ajua. Mtume Paulo anasema anamjua mtu mmoja ambaye hafahamu kama alikuwa nje ama ndani ya mwili, nje ya mwili ama nje, ndani ya mwili. Kumbe mtu ambaye ni roho anaweza kuwa ndani ya mwili ama anaweza kuwa nje ya mwili. Na tunaona kuwa Mtume Paulo pia hajasema kama mtu alikuwa amekufa. Hajasema kama alikuwa amekufa, ila mtu huyo alikuta lugha ambao haitamkiki kibinadamu. Ukisoma mbele utaona akasikia sauti, akasikia lugha ambazo hazingeweza kueleweka na mawazo ya mwanadamu, ama na hazitamkiki kibinadamu. Hii ikadhihirisha kuwa ni lugha ya rohoni ile, na maana yake ni kwamba mtu anaweza akawa nje ya mwili ama anaweza akawa ndani ya mwili. Kimsingi ni kwamba katika ulimwengu wa roho mtu anaweza pia akatolewa, anaweza pia akarudishwa, na kuna uwezekano huo, na haule uwezekano haubishaniwi kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Wachawi wanafanya ile mambo kila siku. Ni unaona mtu anakuja kwako anakwambia mimi, unaona mtu ni mgonjwa kila saa kila saa, yaani ni mgonjwa tu, hana nguvu kila saa. Kianza kumwombea tu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, alafu unaanza kuita njoo, njoo, unaona anakurupuka mara moja. Ukimuuliza ulikuwa wapi, anakwambia nilikuwa kwa fulani. Bwana Yesu asifiwe. Unamuuliza ulikuwa unafanya nini? Nilikuwa nafanya kazi za ndani. Mwingine anakwambia nilikuwa kwa shamba. Unamuuliza umekujaje? Anakwambia nimesikia sauti ikiniambia njoo. Bwana Yesu asifiwe. Hii inathibitisha kwamba mtu ambao ni roho anaweza akatolewa nje na anaweza kuwa ndani ya mwili. Pia roho ya mwanadamu haiwezi kujitoa yenyewe kwenye mwili, haiwezi ikajitoa. Hii ni jambo muhimu ambalo unatakiwa kujua ya kwamba mtu hawezi akajitoa, ama roho ya mtu haiwezi kuamua yenyewe kutoka nje ya mwili. Ili itoke mpaka apatikane wa kuitoa, ama shetani ama wachawi wakutoe na kwenda kutumikisha, au Mungu akutoe kwa ajili ya makusudi yake. Ndio unaona kwenye kitabu cha Ezekieli, Ezekieli 37, mambo ambayo yaliongewa pale na Ezekieli, anasema kitu fulani pale. Ezekieli 37 mstari wa kwanza. Ezekiel chapter 37 verse 1 anasema, mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu, naye akanichukua nje katika roho, akaniweka chini katikati ya bonde, nalo limejaa mifupa. Ukiangalia anasema mkono wa Bwana ukanichukua nje. Kwa hivyo inaonyesha kwamba yeye si ati alitolewa, alikuwa amekufa, alitolewa. Maanake mtu ni roho, roho inaweza ikatolewa ikaenda ikatumikishwa. Yeye alikuwa anaonyeshwa hali ya Israeli wakati ule, walikuwa kama bonde la mifupa mikavu. Kwa hivyo alitolewa. Kwa nini? Mungu akiwa na kusudi ambayo anajua hii huwezi ukaielewa kwa sababu mwili umekushinda, anakutoa nje. Akishakutoa nje, anakuonyesha hali ya eneo hili. Anaweza akakuonyesha vile watu wanateseka. Kuna mtu nilikuwa naongea naye ananiambia anashangaa, aliona hali ya kanisa, akaona baba amekuja lakini hakuna watu wa kuombea watu. Manake ni hali ya rohoni ya wakati huu ambao inaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Na inaanza kuweka wasiwasi kwa mtu. Kwa hivyo Mungu anamtoa Ezekieli nje ya mwili, hivyo mtu anaweza kutolewa nje.
Kwa hivyo pia tunasema kwamba pia uwezekano wa mwili kuwa mtu fulani au roho kuwa tofauti. Mtu ni mwili ni wa Rashid, mwili ni wa Jane, lakini roho ni ya Kamau. Wale ambao tumekuwa hapa wakati mwingi tumeshasikia hizo incidences. Unaongea mtu alafu ndani anakuuliza, anakwambia yeye ni mtu fulani. Yaani ni mwanamke lakini ndani kunaongea besi, mimi ni fulani. Hata wanaweza kuwa wengi ndani. Kwa hivyo tunaona kwenye Biblia pia hii mambo ipo. Ukiangalia kitabu cha Malaki 3:1 utaona habari ya Eliya na Yohana Batizaji. Kwanza alitabiriwa kuwa nabii Eliya, kwamba nabii Eliya atakuja tena kabla ya Yesu. Lakini pia utapata ya kwamba ili kuitengeneza njia, wakati nabii Malaki anatabiri yule nabii Eliya wa kwanza alikuwa ameshakuja. Sasa kuna kuja tena Yohana Batizaji, naye anasema mimi ni sauti ambayo nimetumwa kuja kuitengeneza njia ya Bwana, kunyosha njia ya Bwana, kunyosha mapito yake. Mpaka anasema sistahili kufunga kamba za viatu zake. Lakini ukifuatilia kwamba utashangaa ya kwamba sasa ukiangalia kwenye Agano Jipya kuhusu Eliya anayetajwa ndio nani, utapata vile Eliya alikuwa anaishi, anavaa ngozi, anakula asali, anakula nzige na asali. Yohana Batizaji amekuja anavaa vile vile, yaani anavaa ngozi, anakaa jangwani vile vile, anakula asali na nzige. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona ya kwamba nini inafanyika hapa ni kwa sababu roho ni ya Eliya, lakini mwili ni wa mwingine. Tukiangalia kitabu cha Luka 1 mstari wa 8, ndio nikueleze kitu ambacho kiko kwenye Biblia. Luka 1 mstari wa 8 mpaka 17, lakini nitasoma tu andiko moja. Inasema naye atatangulia mbele zake katika roho ya Eliya, katika roho ya Eliya na nguvu zake. Manake kama roho ni ya Eliya, then huyu ni Eliya. Kama roho ni ya Peter, hata kama mwili ni wa James, manake huyu ni Peter. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu roho ndio itiayo uzima, mwili haufai chochote. Utashangaa ukienda mbinguni hutapata Yohana Mbatizaji kule, hayupo. Kwa hivyo usiende huko natafuta Yohana Mbatizaji yule alikatwa kichwa. Alikatwa kwa sababu hayupo. Bwana Yesu asifiwe. Utaenda kule utampata Eliya yuko. Mwili tu ndio ulikuwa wa Yohana Mbatizaji, lakini roho ilikuwa ya Eliya. Na ndio maana tabia ya Yohana Mbatizaji zinaendana sana na zile za Eliya. Wote wanakaa jangwani, wanakuwa na asali na nzige, na wote walikuwa hawana mjadala. Yaani they were so confrontational. Eliya haogopi kuconfront Ahab mfalme. They were all dealing with the kings. Kilichomfanya Eliya akimbia mlimani kwa sababu alienda akaanza kupigana na Ahabu na mke wake, akamwambia nyinyi ndio mmetaabisha Israeli, wewe na nyumba yako, mpaka akafunga mvua. Naye Yohana Mbatizaji alipokuja akamwambia Herode, hakuna kuchukua huyu mke. Alikuwa anataka kumchukua mke wa Filipo ndugu yake, yaani awe mke wake, hajali yule. Yohana akamwambia hakuna kitu kama hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Sheria haiendi hivyo. Kwa hivyo tunaona ni yule yule mtu, ndio unaona hana mjadala. Mwili ni wa Yohana Mbatizaji, lakini roho iliyo ndani ni Eliya. Majeshi majeshi. Kwa hivyo inathibitisha kuwa Yohana Mbatizaji ndiye Eliya, ndiye nabii Eliya pia, na ndiye alienda. Ukienda mbinguni utamkuta Yohana Mbatizaji, utamkuta nabii Eliya huko. Na sasa shetani anaweza akafunga roho. Roho ikifungwa inaweza ikafungwa ikiwa ndani ya mwili. Roho inaweza ikafungwa ikiwa ndani ya mwili. Kujua kwamba shetani na malaika wake wachafu kama mapepo wake wanaweza wakafunga mwili. Ndio unaona maandiko kwenye kitabu cha Waefeso 6 mstari wa 12 inasema, kwa maana kushindana kwetu sisi. Ukianza mstari wa 10 inasema, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake, vaeni silaha zote za Mungu ili muweze kuzipinga hila za shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi Kumbe tunashindana, eh? Tunashindana na mamlaka za giza, tunashindana na wakuu wa giza, tunashindana na majeshi ya pepo mbaya. Wapi? Katika ulimwengu wa roho. Kwa hivyo ukiwa hujavaa silaha zote za Mungu huwezi ukashindana. Ndio unaona lazima tushindane. Kwa nini? Roho inaweza ikafungwa. Sasa hata hivyo kuna namna tofauti za vifungo ambazo shetani hutumia kufunga roho za wanadamu. Hebu tuangalie sasa roho iliyofungwa ikiwa ndani ya mwili. Sasa shetani anaweza kuifunga roho ikiwa ndani ya mtu. Kimsingi pepo anatumwa kuifunga roho ya mtu, na wana namna mbili ya kuzifanya. Wanaweza wakamgandamiza, to oppress that person. They oppress the spirit. Na pia wanaweza wakamiliki, they can possess the person ama the spirit person. Bwana Yesu asifiwe. Ukimilikiwa huna maamuzi. Unaona kuna watu huwa wanasema mimi yani nasikia tu vibaya, nasikia tu vibaya. Namuuliza ulianza kusikia lini? Mimi yani niko na muda mrefu huwa nasikia tu vibaya. Unaumwa? Hapana, lakini najisikianga nasikia siko sawa, nasikia tu vibaya. Napata hata akienda anajikukuta tu, yani hasikii vizuri. Namwambia basi nenda ukafanye vipimo hospitali uangalie shida ni gani. Akienda haionekani. Kwa nini? Sio issue ya mwilini hii, ni roho ambao imefungwa, ako oppressed na mashetani mpaka ile roho yake iachiwe ndio awe huru kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine akisikia mambo ya Mungu anaanza kusikia, heri niende soko. Ndio unaona wakati wa training tunakuanga na wakati mgumu sana. Pastor Mora anakuanga na kibarua. Akukipa, anaangalia, anaweka discipline, kwa sababu kuna watu ukiwafungulia tu ni kama yani ng'ombe zimetolewa zizini na kuna nyasi kule nje, wanakimbia. Hapo atakuja maombi ikishaisha. Wakati sasa hakuna mambo mengi, praise and worship ikiwepo hapo. Ikiisha tu unamuona amekimbia pengine chooni, alafu akitoka chooni anakimbia. Ndio naona nilisema Pastor Mwaura hivi karibuni uweke kufuli. Ndio hiyo inafunguliwa wakati muhimu. Amen. Wakati wa kufyeka usifungue. Wakati wa praise and worship na make sure choo ziko wazi. Majeshi majeshi. Wacha tuangalie mtu mmoja ambaye alikuwa na hiyo shida. Kitabu cha mtu anaweza akaonewa na mashetani. Tuangalie mtu mmoja ambaye alikuwa amefungwa. Fikiri iko kwenye kitabu cha Marko. Kitabu cha Marko 5. Ya, kitabu cha Marko 5. Nataka tuone mtu mmoja ambao alikuwa amemilikiwa. Ndio uone mtu ambao amekandamizwa na mwingine amemilikiwa. Maanake mtu ambao ni roho anakandamizwa na mapepo, anakuwa amefungwa rohoni, lakini hana maamuzi yake, ana maamuzi yake, anaweza kuwa na maamuzi yake, lakini ile maamuzi yake haiwezi kafanikiwa. Kumwambia soma neno la Mungu, atasoma. Ndio unaona kuna watu wagonjwa, ni mgonjwa yuko kwa wheelchair, lakini anasoma neno la Mungu. Si mmeona? Mgonjwa kabisa, kwa kitanda hospitali amelazwa, lakini ndio pale unaona anasoma neno la Mungu. This person amekandamizwa, lakini ana maamuzi yake mwenyewe. Majeshi majeshi, unanielewa hapo sasa eh? Marko 5 kuanzia mstari wa kwanza. Wakafika ng'ambo ya bahari mpaka nchi ya Ugerasi. Na alipokwisha kushuka chomboni, mara akakutana na mtu ambaye ametoka kama kaburini, mwenye pepo wachafu. Makao yake yalikuwa pale makaburini, wala hakuna mtu yeyote aliyeweza kumfunga tena hata kwa minyororo. Kwa sababu alikuwa amefungwa mara nyingi kwa pingu na minyororo, akaikata ile minyororo na kuzivunja vunja zile pingu, wala hakuna mtu aliyekuwa na nguvu za kumshinda. Na siku zote usiku na mchana Alikuwamo makaburini na milimani akipiga kelele na kujikatakata kwa mawe. Na alipomwona Yesu kwa mbali, alipiga mbio akamsujudia, akapiga kelele kwa sauti kuu akisema, nina nini wewe Yesu mwana wa Mungu aliye juu? Na kuapisha kwa Mungu usinitese, kwa sababu umemwambia ewe pepo mchafu, mtoke huyu mtu. Tukiangalia sasa, nataka niangalie sana mstari hapa, mstari wa 9. Mstari wa 9, akamuuliza jina lako nini? Akamjibu, jina langu ni Legioni, kwa kuwa tu wengi. Kwa Kiingereza, and he asked him, what is your name? And he answered and said, my name is Legion, for we are many. In other words, mtu ndani yake anaweza akakaa mashetani mengi. Kama hiyo ukisikia ni Legioni, ni zaidi ya mashetani 2000 wako ndani ya mtu. Unaona watu wengine ukipita tu unapata mtu amebeba gunia na mizigo mingi. Ukipewa ile mizigo ubebe, huwezi ukabeba, lakini yeye anaweza akaibeba siku nzima. Ni kwa nini? This person is possessed. Ako under possession, amemilikiwa na mashetani. Hawezi akajiamulia, hawezi akasema nifanye hivi. Anaweza akalala kwenye lami. Kama mwingine huwa anatembea straight kila siku kwa barabara, anaweza tembea mara kama 10 kutoka Ruiru kwenda na huko chini mbele na huko tunaishi, na ako msafi, but he walks straight na anatembelea barabara katikati every day. Kuna jua kunanyesha, utakutana na yeye na haondoki, anapimanisha mstari. Huyu mtu ni nini? Ako possessed, amemilikiwa na mashetani, hana maamuzi yake. Na ndani yake kunaweza kuwa na legion zaidi ya mashetani 2000 wamekaa ndani, wamekaa pale, wametinga pale, wana control vile anafanya. Mashetani pia wanaweza wakacontrol mazingira. Watu wakisha mazingira yakikontroliwa na mashetani, watu watakaa kama vile mashetani wanataka. Ndio unasikia wakati Sheikh Umar alikuwa hapa alituelezea kuhusu nani atanikumbusha hii sasa ya mwisho hii kwa jeshi la nani? Jeshi la
Malila, Malila, Malila jeshi.
Malila jeshi. Acha Malila jeshi ile ingine.
Ande Malila.
Kuna ile jeshi la kwanza, ile Malila ya kwanza ile. Hiyo hiyo Malila hiyo ya kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Akasema ya kwamba kwenye hiyo ni aina ya uchawi, lakini ile aina ya uchawi ina tatizo yake, kwa sababu wao wakishamiliki kijiji ndio wanasema kwenye kijiji hii nani watajirike, wanatajirisha ndugu fulani wa familia. Sasa unaweza pata huyu ako na hii, huyu ako na hii, huyu ako na hii, utajiri kwenye familia moja ama kwenye ukoo moja. Sasa tatizo linakuja wapi? Tatizo linakuja kwamba wale wanatoshana kwenye vitu, lakini sasa kuna wakati mwingine tena wale malila wale wenyewe, ule uchawi ukitumika vitu vinaondoka. Sasa wote wanakuwa hawana kitu, maanake hakuna mtu anaweza akasaidia mtu. Sasa ukienda kwa huyu mwambie, jamani, sijanywa chai, nimekuja kunywa chai, nakwambia hata mimi sijakunywa. Uko na pesa ngapi? Mimi niko na 100 kwa mfuko. Anakwambia jamani, hata angalau wewe uko na 100, sisi tugawane tu bao bao. Mwingine the same. In other words, wote wanawekwa under control of the same problem na mashetani yale. Sasa najaribu kukwambia ya kwamba hiyo ndio hatari ya kijiji ama mji kumilikiwa na mashetani. And most of the problems you can see in our places where we are staying ni kwa sababu kuna mashetani wanaomiliki maeneo haya mpaka uwashinde kwa jina la Yesu. Sasa shida huwezi ukawashinda ukiwa wewe tena uko chini ya umiliki wao, mpaka uwashinde useme imetosha, nakataa kuwa kwenye kifungo cha rohoni, leo natoka naenda kwenye ushindi wangu, natoka kwenye kifungo hiki leo, natoka kama mshale, ninaenda kwenye ushindi wangu, naenda kwenye afya yangu, naenda kwenye mafanikio yangu, natoka, natoka, natoka kwa jina la Yesu.
Because you are not under their control. Na ndio walikuwa wanaitwa wageni. Wageni ambao hawatakiwi. Majeshi, majeshi. Si eti uwe mgeni ambao hatakiwi. Kwa nini ukae chini ya ufungo fulani? Lazima ukatae kwa jina la Yesu. Majeshi, majeshi. Kwa hivyo pia shetani, tunaona huyu mtu sasa anaitwa Legioni, ako na one characteristic, alikuwa ametoka kwake nyumbani, anakaa makaburini. Si ati hana kwake, yuko na kwake, lakini yale kumilikiwa kule kumeshamtoa kwake nyumbani, akaamua mahali pazuri pa kukaa ni makaburini. Mahali pazuri pa kukaa ni kwenye baridi. Mahali pazuri pa kukaa ni hapa, niwe najitesa. Anachukua mawe anaanza kujikatakata. Maandiko inasema hangeweza kufungwa kwa sababu mashetani yale alikuwa na nguvu, they were able to destroy the chains. Na kuna watu wengi ambao wakiwa kwenye kile kifungo wanaishi maisha ambayo sio ya kawaida. Hata mtu anakwambia mimi huwa napenda kukula mawe. Mawe. Anaishi kula mawe. Unajua ana vifungo vya rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Ana tabia ambayo hata hawezi akajitoa mpaka atolewe. Mwingine ni tabia ya usingizi. Yaani usingizi mwingi, mzito, sio wa kawaida. Yaani ile anaweza lala mara nyingi tu. Unafuatilia, unajua ni kifungo cha rohoni. Kwa nini? Kwa sababu kwa ule usingizi mzito hawezi akaona fursa ambazo zitainua maisha yake. Majeshi, majeshi. Kwa hivyo shetani anaweza kufunga roho ya mtu. Akikufunga ndani ya mwili mpaka utolewe ndio uweze kuwa huru kwa jina la Yesu. Ukiangalia kitabu cha Matendo ya Mitume 10 mstari wa 38, Yesu alikuja kuponya wote walioonewa na Ibilisi. Yesu alikuja kuponya wote walionewa na Ibilisi. Na mimi asubuhi ya leo niko hapa kwa ajili ya kuwaponya wote walioonewa na Ibilisi katika jina la Yesu Kristo. Baadhi ya watu ambao wanapoingia kwenye ibada unapata pepo walioko ndani yake wanaweza kumfanya aanze kujisikia vibaya ili amke kutoka na kuacha ibada. Yaani kuna au kifungo, yaani yuko na hiyo kifungo. Kwa hivyo akiingia ibadani yale mashetani anaweza kumfanya asikie vibaya, yaani siko comfortable. Mwingine anaanza kusema nasikia kichwa, anachomoka. Ila akiwa huko nje hana shida, sio mgonjwa. Ni kifungo kile cha roho mpaka atoke. Bwana Yesu asifiwe. Kimsingi mtu wa namna hii anakuwa na vifungo mbalimbali kwa sababu kila pepo anakuwa na kazi yake ndani ya huyo mtu, na kwa hiyo kifungo cha rohoni kinakuwa kikali kwa yule mtu sana. Pia shetani anaweza kuitoa roho ya mtu na kuitumikisha. Kama tulivyoona hapo mwanzo, mtu hawezi kujitoa ndani ya mwili mpaka atolewe, aidha na Mungu ama na shetani kwa makusudi yake mwenyewe. Ndio maana sasa pepo wanaitoa roho ndani ya mwili, na kwa kuwa wanajua kuwa mwili pasipo roho imekufa, wanaamua kubaki pepo ndani. Yaani pepo moja anabaki ndani ya mwili ili kutunza ule mwili usife. Ukiangalia kwa njia hii, pepo anaichukua roho na kwenda kuitumikisha kwa kazi ya rohoni. Hebu tuangalie kitabu cha Ufunuo 13. Ufunuo 13. Shama katarabu shaikala. Ufunuo 13 na mstari wa 15. Imeandikwa, akapewa kutia pumzi katika ile sanamu ya mnyama, hata ile sanamu ya mnyama inene, na kuwafanya hao wote wasioisujudu sanamu ya mnyama wauawe. Unaona, hii ni sanamu tu. Sanamu iko pale, lakini inapuliziwa pumzi, alafu ile sanamu inapewa uhai. Ikishapewa uhai inakuwa na ule unyama, inakuwa kama mnyama na inaanza kunena. Bwana Yesu asifiwe. Kiingereza inasema, and he had power to give life to the image of the beast, that the image of the beast should both speak and cause that as many as would not worship the image of beast to be killed. In other words, tunaona hapa sanamu ilipewa uhai. Ilipopewa uhai ikaanza Kuwa na nguvu fulani ya kuua. Ndio unaona mtu ambao akitolewa tu, ametolewa, yani roho yake imetolewa, manake ni mfungwa huyu, kunaingia roho ingine. Mtoto ambao hakuwa anapenda kupigana, unapata ni mpiganaji mkali shule. Yaani haonangi watoto wengine, akiwaona ni kuchokoza tu. Kwa nini? Roho iliyo ndani yake sio yake, amewekewa roho ya kuchokoza kila mtu. Mwingine ni roho ya matusi, mpaka atukanane ndiye akule. Kama hajatukanana hatukali, lakini mpaka atukanane. Bwana Yesu asifiwe. Yesu, tumelelewa kwenye vijijini, kuna nyanya ambaye alikuwa anapenda matusi sana, yaani akutusi, akutusi, anaweza kutusi mpaka jua ifike mchana, na matusi haishi mpaka unaona kama kuna mahali imefunguliwa kama maji, rrrr, rrrr, matusi tu na astuki. Kwa hivyo roho ikitolewa, mtu anaweza kuwa na tabia zisizo za kwake. Pata mwingine roho imetolewa, kwa hivyo anakuwa msinzi, akiona tu mtu yeyote anataka alale na yeye. Ni roho yani. Unaona kuna wanawake wengine ukienda huko nje utashangaa, tembea tembea jioni utashangaa yani. Kama mtu ametoka nyumbani kwake, amevaa nguo umeshindwa, si ungeitoa tu utembee uchi. Hakuna mtu angekuuliza, angalau watu waseme ni mwenda wazimu. Lakini nguo yenyewe imefika huku juu, ama amevaa kakitu kingine, ile tuminyani vile ya kichwa ile ilikuwa inalala na wamama kitambo, ile socks, lakini ameivaa na anatembea barabarani, mama ya mtu huyo, binti ya mtu yule, mtoto wa mtu yule. Ukifuatilia utajua ya kwamba hayupo. Bwana Yesu asifiwe. Hayupo. Angekuwepo angekuwa na aibu, lakini hana aibu kwa sababu sio yeye, ni kingine kiko ndani, lakini kuna pepo mchafu ambao kazi yake ni kuulinda ule mwili mpaka yeye mwenye mwili aitwe arudi, ndio yule mtu afunguliwe kwa jina la Yesu. Sema njoo, sema njoo, sema njoo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa shetani pia anaweza kuitoa roho ya mtu akaitumikisha. Wengine anatiwa roho, kile ikitolewa, kile kinaingia kina control mpaka mind, mpaka vile vitu anafanya sio vya kawaida. Yaani anaweza kukufanyia vitu unashangaa, mtoto mdogo, lakini anaweza kukuchezea muziki mpaka unajiuliza, huyu mtoto ana mbavu huyu, ana mifupa huyu, aliona wapi hii? Yaani mtindo ambao wewe mwenyewe hujui, lakini ana uwezo wa kucheza mpaka huyu ni mtu ama ni jini? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Roho haipo. Kilichopo ndani ni pepo mchafu, ni kingine ambao sio roho ya yule mtu. Sema kwa jina la Yesu. Unajua, let me tell you, mafanikio ya mwilini yanaanzia rohoni. Na kwa kuwa ndani ya huyu mtu hakuna roho yake halisi, hawezi kupata mafanikio. Hawezi. Yaani hata atake kufanikiwa hawezi. Atakuwa na bidii lakini hawezi akafanikiwa kwa sababu yupo. Mafanikio yanaambatana na mwenye mwili ambao ni mtu mwenyewe, mtu halisi. Mtu huyu anaweza kufanya ujambazi ama tukio la kuhatarisha maisha yake, kumbe ni kwa sababu sio mtu. Tena anafanya matukio ya kuhatarisha tu. Haogopi, anakwambia mimi siogopi. Siogopi kufa. Najua yupo huyu. Bwana Yesu asifiwe. Pepo huyu anakuwa anakaa ndani ya huyu mtu kwa muda mrefu na anaweza kuingia baadhi ya tabia zake. Anaiga zile tabia zake. Kwa hiyo watu wakimuona wanahisi ni yeye. Ingawa mara kadhaa anaweza kuonyesha baadhi ya tabia za kipepo kutokana na asili yake. Lakini ni vigumu pia kumjua kama huna macho ya rohoni. Ikitokea mtu huyo akapelekwa kuombewa kanisani, itakuwa ngumu kutoa pepo, hawezi akatoka. Yaani pepo hawatoki. Kwa sababu ukimtoa pepo huu mwili unakufa mpaka umuite. Bwana Yesu asifiwe. Watu hawa ndio wamejaa makanisani.
Na wakisumbuliwa na pepo wasiotoka, kumbe roho ni roho iko ndani. Kwa njia hii shetani anawavuna watu wengi sana, na watumishi wa Mungu wengi hapa, wengi wako gizani, hawajui cha kufanya. Wanazoea kusema pepo toka, pepo toka. Sio kila kitu inatoka. Pepo yule hawezi akatoka, kwa sababu akitoka yule mwili unatoka, unakufa. Ndio unaona Yesu alikuwa na mazoea ya kuita njoo. Alipoenda pale akajua mwili wa Lazaro upo, lakini roho haipo kaburini. Kwenye kitabu cha Yohana 11 alisema Lazaro njoo huku nje. Kwa nini huku nje? Kwa sababu roho yake ilikuwa imeenda kwingine. Sasa huku nje ni hapa duniani. Kuna wachawi hapa, kuna wanyang'anyi hapa, kuna wezi hapa. Sasa anamwambia njoo huku nje. Bwana Yesu asifiwe. Na akarudi. Kwa hivyo leo tutafanya hiyo kwa jina la Yesu. Tutaita njoo. Sema njoo kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Sema njoo kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Huwezi ukasema tu njoo alafu hakuna jina la Yesu, hawezi rudi. Wanarudi katika jina la Yesu. Kwa shetani anaweza kuwa mwili na kuitumikisha roho pia. Anaweza kuwa mwili na kuitumikisha. Njia hii ni ambayo shetani pia anatumia kufunga mtu wa rohoni. Ukiangalia kitabu cha Mathayo 10 mstari 28, Matthew chapter 10 verse 28, maandiko inasema msiwaogope wauao mwili wasiweze kuiua na roho, afadhali mwogopeni yule awezaye kuangamiza mwili na roho pia katika jehanamu. Sasa ni kwa nini shetani anafunga roho sasa? Kutokana na kuongezeka maarifa ya Mungu duniani na watu wengi kumjua shetani, inakuwa ni vigumu kwake kuendelea kufanya kazi zake kwa kutumia pepo wachafu kila wakati. Hivyo anachokifanya ni kutumia roho za wanadamu ambazo kwa asili zina uwezo, they are superior zaidi ya mapepo, na hivyo inamlazimu kukusanya roho na miili ya wanadamu ili aitumie. Na ndio maana unaweza ukakemea pepo, unakuta anaongea ndani ya mtu. Hiyo roho kabisa ya mtu inatumikishwa na shetani. Utajiuliza kwa nini watu wanawaua ndugu zao kupata utajiri. Kinachotokea, mtu huyu anafanya biashara na shetani kwa kumkabidhi roho, alafu yeye shetani anampa utajiri. Wakati huo baadhi ya watu wenye viwanda ama factories ama industries na makampuni wanamwendea shetani ili kupata roho za watu wazitumie kwenye kazi zao. Kuna makampuni mengi sana ambao wanafanyiwa kazi na roho hizi. Majeshi, majeshi. Kwa hivyo na mtu anajiuliza, hivi sasa roho zinafanya kazi aje na mwili haupo? Nataka ujue kwamba mtu ni roho. Unaona mtu akiondoka tu kwenye huu mwili, ule mwili hauna uwezo wa kufanya kitu. Amen. Kinachosikia njaa, unasema nahisi njaa leo. Kinachofanya uamke asubuhi useme niende kanisani ni roho ambao ndio mtu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kinachofanya useme nasikia kukinukia chakula kizuri hapa kwa hii hoteli, nafikiri kuna chapati hapa, ni roho ambao ndio wewe, ndio ina mapua hiyo, ndio ina hisia hiyo, ndio ina akili hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Mwili huu hauna maamuzi yoyote kama roho haipo. Kwa hivyo wanaotaka kutumikisha roho wana uwezo wa kuichukua na kuingiza ndani ya mwili wa mtu yeyote, na ule mwili ukatenda kazi. Ninakumbuka kuna mahali tulikuwa tunaabudu kila siku, kule chini unasikia kuna watu wanafanya kazi za chuma tu, unasikia koko koko koko, ila ukienda pale huoni mtu. Kwa nini? Sababu wako rohoni, wako rohoni, lakini kazi yenyewe inafanyika mwilini, na watu wale wapo kila mahali, they are all over. Ni wewe tu hujajua ya kwamba we have so many companies that are being run by this kind of people. Kwa nini?
Kwa sababu wanajua siri za rohoni. Unaweza kuwa unakaa na mtu, lakini kila siku huwa anaamka anaenda anaroga watu. Kila siku anaamka anaenda anawanga, lakini asubuhi ukiamka yuko tu kwa kitanda. Anamwambia mama, mama si uamke uombe. Anajifanya yaani hasikii kabisa. Mwambia mama amka tuombe. Anakuwa hata ni kama hayuko. Mama amka tuombe, mpaka muite njoo. Akiamka akikurupuka ndio anaanza kukuuliza, umesemaje? Mwambie nataka tuombe. Unaona anaomba na unyonge mnyonge, kwa nini hakuwepo? Mimi ningeomba mtu afanye hiyo mazoezi one day. Fanya kwa nyumba yako. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama ni mume wako ama ni mke wako, unamsuspect huyu mtu huyu ninaona kama wakati mwingine anakuwa hayupo. Mwite. Tegea siku moja. Amen. Mimi sisi tunapenda kufanya mazoezi. Mtu amelala pale. Anasema njoo. Ulikuwa wapi? Mimi nilikuwa mbali. Ulikuwa unafanya nini? Watu nachimba kwa shamba ya mtu. Naambia sasa rudi fanya kazi ya Bwana. Amen. Majeshi majeshi. Kwa hivyo kitabu cha Zaburi 106 mstari wa 37, nao walitoa wana wao na binti zao kuwa dhabihu kwa mashetani. Hii inatuthibitisha kwamba kuna watu wanatoa wana wao kuwa dhabihu kwa mashetani. Yaani wanawapa biashara, wanawapa watu halafu wao wanapewa biashara, wanapewa utajiri. Biashara nyingine ni za miili za wanadamu. Hii miili ya shetani huinunua na kuingiza mashetani ili waje duniani kuishi na kutenda kazi yake. Usifikirie inaletwa tu bure. Shetani anajua ndio niyatumikishe haya, lazima niingize mashetani ndani. Unaweza pata mtu anabeba magunia ya viazi, enda huko sokoni kama Marikiti, anabeba gunia kama mbili pamoja hivi, unasikia tu hoe hoe, anapita, anakwambia hata akuongeleshi, yaani amepita mbio tu, lakini zile gunia haweki chini. Lakini muulize, umelipwa shilingi ngapi baada ya kubeba gunia mbili? Anakwambia umelipwa shilingi 50. Yaani kabisa ya kula tu. Gunia mbili umejaza. Wewe enda ubebe nusu tu. Nusu tu, hata usibebe mbili. Bwana Yesu asifiwe. Na usibebe kale kakitu ya kuvuta, beba na shamba na migongo hivi. Huwezi. Majeshi majeshi. Kwa hiyo hizi biashara zinaendelea kila siku. Hata wazee wengine wanakaa tu, yaani mimi wanapenda kupita pita. Napenda kuangalia sana. Kwanza kwa duka zingine unapita unapata hao Waswahili, mtu amekaa tu, yaani ameweka miguu hivi na kakahawa kamewekwa hapo. Yaani hana haraka ya kitu, kazi yake anajua inafanya. Na duka imefunguliwa, pengine ni duka ya nguo hivi. Na huoni customers wengi, wachache tu. Ila yuko pale anakunywa kahawa anajivijali. Unauliza utajiri huu anatoa wapi? Kumbe kuna mahali unatoka. Jioni yake anaingiza milioni. Imetoka wapi? Kwako. Kunaye alitolewa akaambiwa nenda kwa duka ya fulani ulete. Anaenda anafanya hivi. Bwana Yesu asifiwe. Utakuwa unahesabu losses tu kwa kazi yako. Nashindwa, niliuza generator 20 wiki hii. Siku ya kwanza niliuza generator 3 na unahesabu vitu zingine. Wiki ya pili ukahesabu, unapiga hesabu, unaona lakini mbona na nikapewa pesa hii. Na expenses zangu zile nilinunua, niliagiza generator zingine za kuongezea 25. Alafu nikarudi nikaagiza kitu fulani fulani. Yaani, na hiyo pesa niliweka ilienda wapi? Yaani you do calculations you don't have. Kwa nini? Kunao wanatumikishwa kwenda kuleta hizo pesa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo unapata wewe una incur losses kila saa, unakuwa na kupoteza, ni kwa sababu kuna roho zinazotumika kulete ile mali yako kwao ili wajitajirishe. Sema kwa jina la Yesu, sema kwa jina la Yesu, sema kwa jina la Yesu, nafanya vita na mashetani wote Wanaofunga maisha yangu ili mimi nisifanikiwe, ninawafyeka kwa jina la Yesu. Kwa hivyo shetani ana uwezo wa kufanya hiyo, na mara nyingi anafanya kwa mtu ambao hayuko conscious. Unakuwa hauko conscious ya kwamba unaweza ukaibiwa, baadaye unajipata kwenye matatizo ya kuibiwa. Lakini hata hivyo, mtu aliyefungwa rohoni anaweza akafunguliwa, anaweza akawekwa huru. Majeshi majeshi, anaweza akawekwa huru kutoka kwa vifungo vya rohoni, kwa sababu Bwana Yesu alikuja duniani ili kuwaweka huru watu waliofungwa. Hapendi wanadamu wateseke, hivyo katika kila kifungo kilichowekwa na shetani ameweka njia ya kufunguliwa. Amen. Tatizo la watu wengi ni kwamba hawajui mlango wa kupitia ili kutoka kwenye vifungo walivyo navyo. Kuna njia kadhaa za kufunguliwa kutoka kwenye vifungo vya rohoni. Mojawapo ni kunena kwa lugha. Kunena, kujazwa na Roho Mtakatifu, alafu unaanza kunena kwa lugha, vifungo vyenyewe vinaanza kuachia. Unapojazwa Roho Mtakatifu huwa haingii akilini. Roho Mtakatifu haingii akilini. Watu wengi wanafikiria anaingia akilini. Wala mwilini wako, bali huingia rohoni. Kwa hivyo rohoni kule kuna kifungo, akiingia kifungo hakiwezi kikakaa. Kwa nini? Roho Mtakatifu ni Mungu, hawezi akakaa pamoja na mashetani, lazima waondoke. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu anaingia ndani, huwa anafanya mawasiliano na roho yako, na wakati roho ya mwanadamu inakuwa inafanya mawasiliano na Roho Mtakatifu, hapo ndipo mtu huyo anajikuta ananena kwa lugha. Bwana Yesu asifiwe. Naweza nifanye demonstration kidogo kabla sijaombea watu sasa. Naomba watu watatu tu hapa, watu watatu. Watatu tu. Kwani unaangalia kule tena? Kaa kidogo, naomba. Njoo hapa. Nyinyi mmetosha. Naomba sasa. Wewe ndio uko katikati. Huyu sasa hautakuwa hivyo, sawa eh? Kwa hivyo usiogope ati wewe utakuwa hivyo. Huyu wewe utakuwa Mungu, sawa? Utakuwa Mungu, wewe utakuwa nafsi wewe. Sawa eh? Mimi nafikiri ujue vitu vingi. Nafsi hapa. Huyu ni rohoni huyu. Sawa eh? Sasa huyu ni mtu wa rohoni, geuka hivi. Huyu ni mtu wa rohoni, huyu ni mtu wa mwilini, sawa? Mtu wa nafikiri hiyo ndio itaeleweka vizuri, ndio nisilete watu wengi. Huyu ni mtu wa mwilini. Huyu sasa ni Mungu. Huyu anataka maombi, anataka kujibu maombi ya huyu mtu wa rohoni, sawa? Anataka kujibu maombi ya nani? Ya huyu mtu wa rohoni. Lakini hapa kuna kizuizi. Unanielewa sasa? Hii kizuizi kazi yake ni kuzuia maombi yasimfikie huyu Mungu. Sababu huyu akisikia maombi atamjibu huyu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huyu mtu wa rohoni ataanza kunena kwa roho. Hebu maiki ziko wapi? Naomba mpe maiki kidogo. Tunataka tuone na wewe mtu wa mwilini utaanza kuzuia nafsi na kuzuia mashetani, ndio sasa tuone. Sasa anza kuomba mahitaji yako ukiwa unanena sasa. Omba mahitaji yako. Geuka huku, geuka huku. Karibia yeye hapa. Sasa huyu kazi yake ni kuzuia maombi yasiende kwa Mungu. Mungu ana nia nzuri, Mungu jibu, lakini huyu Mungu yuko hapa anataka amsaidie yule. Lakini huyu zuia huyu. Naomba nipigie unaongea na Mungu kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu, ribo shaka tarabo, kwa damu ya mwana kondoo, rabo shanda baba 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 baba, katika jina la Yesu, ribo shaka tarabo shanda.
Wewe una hasira kweli? Nataka uwe na hasira, huwezi kuwa unacheka. Unaelewa eh? Hii sio jambo la kucheka. Ukicheka inamaanisha unaelewa. Sasa wewe ni wa mwilini, sawa? Ukiwa wa mwilini, wewe ukizuizi wewe, sawa? Wewe ni yaani wewe umesha na najaribu kusema aliyetolewa sasa yuko hivi. Mnanielewa eh? Sasa tusikie huyu wa rohoni anataka maombi ijibiwe pale. Ndio uweze kujua kwa nini wewe ukiwa unatawaliwa sana na mwili Huwezi ukajibiwa. Sasa shida iko wapi? Hebu
Baba, katika jina la Yesu nataka ndege kwa damu ya mwana kondoo. Ribo shakatarabo rabo shandara baba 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 ribo shakatarabo baba.
akiongea na maneno utazuia, unaelewa? Akianza kunena kwa lugha utazuia, sababu huelewi anachokisema. Unanielewa sasa? Nataka uishike hiyo. Sasa omba na kilugha sasa. Baba Mungu, kwa jina la Yesu, ninaombea familia, naombea watoto.
Baba, kwa jina la Yesu nasimama mbele zako, nataka gari, nataka ndege kwa damu ya mwana kondoo.
Na hiyo
Ribo shakatara baba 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 baba
sasa kwani umemaliza? Kwani tunangojea sasa?
ribo shakatara baba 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 rabo shandara shakatara baba.
Amen. Amen. Nafikiri kitu kinaeleweka hapa. Wapigieni makofi. Najaribu kudemonstrate kusema hivi. Huyu ambao alikuwa kifungoni anamilikiwa na shetani. Unanielewa eh? Kwa hivyo aliyekaa katikati tayari ana mashetani. Kwa hivyo yeye sio wa rohoni. Kwa hivyo wapo ambao ni wa aina hiyo mpaka kanisani, huwa kazi yao ni kuzuia. Ila wa rohoni akiomba, aombe na maneno ya kawaida, Baba Mungu, kwa jina la Yesu, ninaomba gari, ninaomba kiwanja, ninaomba pesa, ninaomba mafanikio, ninaomba biashara. Saa hiyo huyu mashetani ya mapepo ana uwezo wa kusikia anachokisema. Unanielewa sasa? Ila akigeuza sasa, anza kunena rabobobokotorekataraba yamakatarabababa, wakati kati anachanganyikiwa kuliko vingine. Kwa sababu gani? Haelewi anachokisema ni gani hii, hajasikia amesema nini. Ile ndio inaitwa Korani nzito ile. Maanake ni nini? Ile Korani nzito ile inaitisha gari, inaitisha manyumba, inaitisha biashara. Ndio unaona Mungu naye ana uwezo wa kujua huyu anataka mchumba, huyu anataka gari, huyu anataka pesa, huyu anataka kwenda shule, huyu anaanza kuachilia. Bwana Yesu asifiwe. Ndio unaona sasa nimesema hivi ya kwamba ili mtu wa aina hii atoke kwenye aweze kushinda, inabidi ajazwe na Roho Mtakatifu. Akijazwa na Roho Mtakatifu anaanza kunena yamakataraboboboshaikanama irababababa yamakataraboshikimokotorikatarabo yarabababa. Maana kama ulikuwa na uzito wa aina fulani, uzito ule unaondoka kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Na wale ambao walikuwa wazuia maombi hawana uwezo wa kuzuia, kwa sababu unazuia nini sasa? Ndio unaona Ijumaa tulipoanza kuomba hapa kilieleweka. Mmoja akatembea pale na tulijua tu huyo ametumwa kutoka mahali. Aliyechukua maiki siku hiyo nafikiri naye alikuwa ni dude lenyewe, yani ni chombo cha kutoka mbinguni. Alianza tu yama ila roho shakatara roho, nikaona mtu mwenyewe amekimbia mwenyewe, nikajua limeanza kueleweka. Amen. Sasa kile kinakusaidia ukinena kwa lugha ni kwa sababu Mungu anaelewa unachokisema. Bwana Yesu asifiwe. Ila walio karibu huwa hawakuelewi. Ndio unaona uzuri wa kunena na lugha upo. Whoever speaks in tongues speaks to God the secret things. Amen. Yaani yeye huongea na Mungu mambo ya sirini, lakini anayeongea na lugha ya kawaida, he edifies the church. Anaedify kila mtu anaweza kusikia yeye ameomba gari, haleluya. Baba Mungu naomba gari, naomba renti ya kanisa, haleluya. Kwa hivyo wana uwezo wa kujua unachokiitisha. Lakini wakati unasema Baba Mungu kwa jina la Yesu, ribakara bo shakatara bo yaani baba shakara baba, unajua pale kuna kitu ambao unakiomba Mungu mwenyewe sirini anayoiona, ana uwezo wa kujua mtoto wangu anasema. Bwana Yesu asifiwe. Majeshi, majeshi. Ingine ni kwamba ukisoma Marko 16:17, Marko 16:17, na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio kwa jina langu, watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya. Amen. Ishara hizi zitafuatana na hao waaminio kwa jina langu, watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya. Hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa. Amen.
Vivyo hivyo kama ndani ya roho yako hakuna moto wa Roho Mtakatifu, hakuna moto wa Roho Mtakatifu, lazima mapepo watafanya makazi. Hakuna moto ndani, mashetani wanatafuta mahali pa kukaa. Ili uweze kupata moto wa Roho Mtakatifu ndani yako, ni lazima ujazwe na Roho Mtakatifu na upate muda wa kutosha wa kuomba kwa kunena kwa lugha. Bwana Yesu asifiwe. Katika Biblia kuna watu ambao walijazwa na Roho Mtakatifu, walijazwa wakiwa wanaomba, na sisi leo tutaomba kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Vifungo vya rohoni vitalegea na vitaachiwa kwa jina la Yesu. Pia kulisikia neno la Mungu linalohubiriwa, ukianza kusikia neno la Mungu tena na tena, vifungo vya rohoni vinaondoka. Kuna vizuizi vinaweza kumzuia mtu asinene kwa lugha. Adui wakuu watatu wanaofanya mtu asinene kwa lugha wapo: majeshi ambao moja ni kuwa mwoga.
Majeshi.
You are fearful. When you are fearful you can't receive. Maandiko kwenye kitabu cha Timotheo wa pili 1:7 imeandikwa, maana Mungu hakutupa roho ya woga. Mwambie aliye karibu, maana Mungu hakukupa roho ya woga.
Maana Mungu hakukupa roho ya woga.
Bwana Yesu asifiwe. Hujapewa roho ya woga, umepewa roho ya, amekupa upendo, moyo wa kiasi na ujasiri. Kwa hivyo unapokosa ujasiri wakati wa kuomba, Roho Mtakatifu hawezi kuingia. Roho Mtakatifu si roho wa kusitasita wala woga, bali ni wa ujasiri. Mtu anaweza kushindwa kunena kwa lugha kwa sababu ya kukosa ujasiri. Amen. Maarifa yalipokewa zamani, unayapokea zamani yanaweza kukuzuia kunena kwa lugha pia. Mapokeo yako, kwa sababu inawezekana kabla ya kuokoka mtu ulikuwa umetokea dhehebu gani, wengine walikuwa waamini mambo ya Roho Mtakatifu. Pia hiyo inaweza kuwa kizuizi. Hawaamini mambo ya Roho Mtakatifu, wanaamini mambo different. Pia inaweza kuwa kizuizi. Kitabu cha Marko 7:8 imeandikwa, ninyi mwaiacha njia ya Mungu, ninyi mwaiacha njia ya Mungu na kuyashika mapokeo ya wanadamu. Ulipokea mapokeo ya wanadamu, inaweza ikakuzuia. Kwa hivyo maarifa ni jambo muhimu sana kwenye maendeleo ya mtu. Unapokosa maarifa sahihi ya neno la Mungu, Roho Mtakatifu hawezi kuingia ndani yako. Pia kusitasita ama hofu. Hofu inaweza kufanya ushindwe kupokea Roho Mtakatifu kwa sababu ya kuogopa watu watakuonaje, watu watasemaje, watu wanawazaje, wananionaje. Hiyo vitu zote zinaweza zikazuia. Lakini wakati mwingine pia mtu anawaza, na nikianza kuongea watu watanionaje, watasikia maneno yale namna gani? Neno la Mungu linasema, naye akisitasita roho yangu haina furaha naye, naye akisitasita roho yangu haina furaha naye. Waibrania 10:38. Hofu ni adui mkubwa wa Mungu na pia ni adui wa kunena kwa lugha, kwa sababu inazuia kuziacha mbele, kujiachilia mbele za Mungu. Kunena kwa lugha ni njia mojawapo ya kufunguliwa kutoka katika vifungo vya rohoni, kwa sababu unaponena kwa lugha kimsingi roho yako inakuwa inawasiliana na Mungu na Roho Mtakatifu, na ndio maana nguvu za mtu za rohoni zinategemea sana muda anazotumia kunena kwa lugha. Amen. Kama ukinena kwa lugha kwa saa moja, basi utakuwa na upako wa saa moja. Nena kwa lugha muda wa kutosha, utakuwa na nguvu nyingi za rohoni. Amen. Ni muhimu kupata muda wa kutosha wa kuomba na kusambaratisha kila majeshi ya wachawi na mashetani yanayokuja kuifunga roho yako kwa jina la Yesu. Wameokoka ndio wameshindiwa pale. Sababu mtu ambaye ameokoka huwa anawaza, sasa vile nimeshaokoka, mtu yeyote mpaka anakuwa maandiko, na mtu yeyote akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Tazama ya kale amepita na yote amekuwa mapya. Ni kweli, ya kale amekuwa mapya, ya kale amepita na Asifiwe. Yaani huwezi ukazizuia. Unakaa hivi unaweza kukumbuka kawimbo fulani ulisikia, ka dance those days. Na mimi unakapenda sana. Kana nini tu? Ni kwa nini? Ni kwa sababu vipo vimesajiliwa. How do you come out of them? Kunena kwa lugha. Bwana Yesu asifiwe. Vitabia vingine tulifikiria vimeisha, lakini mpaka wa leo unapata mtu ananena kwa lugha lakini papo bado akichukua simu tu, kuna tu maeneo fulani huwa anajisikia tempted kuingia kwenye simu, especially wale wako na touch. Hata ukitaka unajipata tu. Wakati kwanza hakuna mtu karibu, kuna maeneo fulani unajipata. Unaona kaandibati kame pop up. Unaanza kusikia kamoyo kanapepea pepe, unasikia na kama nifungue, kunaweza kuwa kuna kamtindo pia kametokea, nione nini inaendelea duniani. Ndio hiyo hiyo inakuvuta. Bwana Yesu asifiwe. Majeshi, majeshi. Bwana Yesu asifiwe. So najaribu kusema ya kwamba hii vitu yote huwa inatoka kwa sababu ya kunena kwa lugha, kumpokea Roho Mtakatifu. Umeokoka ndio, lakini ili uweze kushinda unahitaji ujazo wa Roho Mtakatifu tena na tena. Majeshi, majeshi.
Majeshi.
Jibiza, umeokoka lakini ujisikiaje kwenda ibada zote? Kwa nini umeokoka unaenda mbinguni na unamisi ibada? Umeokoka kabisa, hata unanena kwa lugha, unaweza hata ukatabiri rabo koto ikataraba, mwaka ujao wakati kama huu utakuwa kiongozi mkubwa. Haleluya. Na inakuwa ila kwenda ibada za katikati unang'ang'ana kweli, mpaka unajikomfort ya kwamba ni mapenzi ya Mungu, mtumishi wa Bwana apumzike kidogo, amechoka na kazi. Ni kwa sababu vifungo vipo tu vinatafuta mtu. Sasa leo tunaenda kuvirejesha kwa jina la Yesu. Naona leo muda wetu mzuri, tutachukua kama dakika 30 kunena kwa lugha tu. Wasionena leo watajaa leo kwa jina la Yesu. Waliokuwa wananena kidogo kidogo leo watafurika, halafu moto utawaka kwa jina la Yesu. Usijali tu hata kama hujajazwa, utajazwa leo. Amen. Nimekwambia tu kizuizi kikubwa tu ni woga. Mungu hapendi watu wanaosita. He says, wasitasitao roho yangu haipendezwi nao. Bwana Yesu asifiwe. God is like a parent. Leo Shepherd Peter ako na mtoto. Yule mtoto wake akija kwake amwambie, baba, naona kama ninahitaji school fees. Nahitaji viatu. Nahitaji viatu na ile viatu nahitaji nimeiona dukani, nishaziona za shilingi 800. Dadi, hiyo viatu niliona. Ile kweli wewe unaweza ukaafford hiyo viatu kweli? Unaweza kweli, lakini niliviona ila nina mashaka kama unaweza ukaninunulia. Hapo kama unaonaje nikamwambie shangazi aninunulie hiyo viatu. Utasikiaje? Shepherd hapa anakosa maneno, anaanza kushtuka sasa. Sababu gani? Anajua huyu mtoto hamwamini, haoni kama ni baba tosha. Na hivyo sasa ukiwa unaenda kwa Mungu alafu una sita sita, unaoga, anaanza kuna mashaka na wewe, haoni kama mimi ni Mungu mkuu, haoni kama mimi ndio nimeumba dunia yote, haoni kama mimi nimemweka kwenye viganja vya mikono yake, haoni kama dunia yote na mali na vyote vijazavyo ni mali yangu. Manake dunia ikizunguka inazunguka kwenye mikono yangu. Leo nikiichukua tu niimeze, sababu mimi Mungu cha ninarudi kule ilikotoka. Bwana Yesu asifiwe. Sababu Mungu alisema tunakuwa ikawa. Maanake vyote unavyoviona ni mali yake, vilikuwa ndani yake. Majeshi, majeshi. Kwa hivyo cha muhimu ni kutositasita. Ukisitasita ama ukiwa na hofu, huwezi ukampokea Mungu, huwezi ukapokea kitu chochote. Without faith, because fear casts away faith. Woga huo unaondoa imani. Na maandiko inasema ya kwamba without faith it is impossible to please him, to please God, because he who comes to God must believe that he is, and he is a rewarder of them that diligently seek Bwana Yesu asifiwe. Maana ukimwendea lazima uamini ya kwamba ana uwezo. Ukienda kwake unajua ya kwamba hii ni ugonjwa wa kansa, hii itaondoka kwa jina la Yesu. Hii ni kama upepo tu. Akishasema tu ondoka, inaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukiwa una imani utakuwa unasema God willing, Mungu akipenda atatuponya. God is always willing. Mtu mmoja akaenda kwake, alikuwa blind, akasema if you are willing you can make me whole. Ukitaka unaweza kuni. Yesu akamwambia willing, be healed. I am willing. Yesu anakuwa always willing. Hakuna siku ambayo hayuko willing, hakuna wakati ambao hataki. Yeye anataka tu, anataka mazuri, anataka uwe na amani, anataka uwe na furaha, anataka ukienda kulala ulale vizuri, uache kusumbuliwa na mapepo. Bwana Yesu asifiwe. Hataki urogarogwe kila saa. Ukilala mtu anakuja kukufanya muscle pull. Fanya vuta vuta, alafu asubuhi unaanza kusikia kama ulikuwa unafanya football. Kumbe karogwa usiku. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Mchana wa leo naja mbele zako. E Bwana Yesu, ninanyenyekea na ninaomba leo unisaidie, unijaze na uwepo wako, unijaze na nguvu za Roho Mtakatifu katika jina la Yesu. Unajua kuna kitu moja mimi natafuta. The best thing that you can do if you want to receive from God, remove kitu inaitwa kuzoea. Once you get used to the presence of God, you never get anything. Ukizoea tu ni hivyo. Nikafundisha siku moja kwa viongozi, nikaambia kuna kitu moja, tabia moja ya mtu ambaye amezoea ni kula yoni ile hauli. Akianza kuomba tu hapo shakata. Hata hajasema maneno matatu, yaani anaiona. Mwingine ni wandering thoughts, yaani yako hapa lakini anawaza vitu vingi. Yuko hapa lakini akili zake ziko mbali. Mara anajipata ako sokoni, mara ako bedroom, mara ako kitchen. Vitu nyingi mpaka anaona akipiga pasi na amekaa. Ni akili za watu zinaweza zikafanya vitu mingi. Bwana Yesu asifiwe. Majeshi, majeshi yako wapi majeshi?
Majeshi ya Bwana.
Vifungo leo vinavunjika, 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 vinavunjika.
Vunjika kabisa. Vunjika.
Amen. Sasa nataka tumtolee Bwana sadaka zetu. Sema kwa jina la Yesu. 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 Leo Bwana, lazima niwe huru kwa jina la Yesu. Sema leo Bwana, nataka kuwa huru kwa jina la Yesu. Sema leo Bwana, lazima niwe huru. Nakataa kukaa kwenye vifungo. Nakataa leo kwa mamlaka ya jina la Yesu. Nakataa leo kutakaa kifungoni. Nakataa leo kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Najua Yesu alikuja ili kutangazia wafungwa kufunguliwa kwao. Na mtu ambaye amejaa Roho Mtakatifu manake ana Yesu kwanza, hata akiwa kwenye zile vifungo lazima zimwachie. Amen.